Ukajitaja sasa.
Nilijiita.
Aya, Lulu, karibu sana.
Asante sana.
Ah, sio kwa mwenyeji huyu bana, kasha kwa mwenyeji hata sana.
Nafikiri ni mara yako ya pili sasa hivi, eh?
Nyumbani, nyumbani.
Yeah,
Yeah.
Pasha kwa
yes.
Mara yake ya pili, sio ya tatu sasa hivi.
nyumbani tena.
Itakuwa mara ya tatu, ya nne, ya tano yani.
Yaani bado niambie karibu 4, yani.
Yani hatuna stress.
Nice one.
Kavideo katamu Lulu. Na you know that.
Yeah. Yeah, I know.
Umejaribu kubadilika ukapendeza vizuri. Ah, baby sweetheart, subiri kwanza nikuwashe mic. Pole. Haya, there you go. Pole sana, tulikuwa hatujakuwashia. Utasema tukufanya fitna? No. Hatujakufanya fitna. It's just video nzuri.
Nyinyi ni au na nyinyi tena hampendi muziki wangu.
Ah, dada. Niko namwambia Seven na mimi naingia kwenye industry.
Sikia, tusingependa mziki wako usingekuwepo mahali hapo. Unajua, you know what, the best lazima ina play mziki mzuri, ina play
Yani.
Yeah, sana sana.
video nzuri, kitu ambacho
The Base ni moja ya kipindi ambacho katika zile listi zangu tatu
the best program, right?
Kimo. Really?
naipenda sana The Base. Yaani mimi nimetoa nyimbo kabla, yani nisije The Base naona nyimbo yangu haijaiti.
Yeah, that's really good.
Yeah.
That's really good.
Kweli.
Which is nice.
Usiachane, usiniache, tusiachane.
Usimwache hata kwa utani utani.
Usimwache. Nini ilikuwa idea ya ngoma yako? Kwa nini usimwache? Kwa nini tusiachane? Kwa nini wewe ukajitoa alafu mtu mwingine akawa kwenye relationship?
Unajua kuna ile kwamba unaweza ukakosea, si ndio?
Yeah.
Au boyfriend wako amekosea.
Yeah.
Ni kitu ambacho unaweza kumsamehe hapo hapo. Naelewa, lakini unataka ile kumzungusha, kumpindisha pindisha, mara ingia hapa, mara hivi. Ah, mimi siwezi, si. Unamfanya mimi bwana kama vipi tuachane? Yaani ule utani unamfanya masaa, lakini unajua kabisa utamsamehe.
Yeah.
Jamaa anaondoka. Akiondoka hivi kesho kesho kutwa akapata demu mwingine kampost Instagram. Wewe tena sasa mtania yule vipi imekwaje? Ndio hapo unapoanza kujuta. Kwa ukiachana na mwingine atakuwa naye.
Kumbe.
Tajuta baadaye kama yashe kunitokea. Ndio maana nikasema kama mimi.
Yeah.
Ah, kumbe wewe kutokea.
Ladies and gentlemen, tuko na Lulu Diva humu ndani.
Yeah.
Tuna introduce video yake mpya by the way.
Yeah.
Kama hujapata nafasi ya kuweza kuitazama, nafikiri itakuwa ni mara yako ya kwanza kuweza kuitazama kupitia kwenye The Base na ITV Super Brand.
Usimwache.
Nataka kujua umeingia rasmi kwenye mziki kwa miguu miwili ama nusu nusu?
Mimi niko kama miguu miwili. Kama kungekuwa na watatu wenyewe pia ningeuingiza.
Kwa kweli, takufanya minne na mikono na nini uweke,
Kabisa.
Kwa nini
si ndio?
Yaani nimeingiza kila kitu, yaani mwili wangu wote nimeuingiza kwenye muziki.
unahisi ni wakati mzuri kwako sasa hivi?
Yeah, ni wakati sahihi.
Kiaje?
Kwa sababu pia muziki nimejivuta sana. Yaani sijaanza, unajua mimi nimeanza kwenye video nini, lakini nilikuwa nasubiri wakati wangu sahihi. Kwa huu ndio wakati wangu sahihi. Nimejipanga vile ipasavyo. Nimeshajua kwamba sheria ya muziki, muziki unahitaji nini, muziki mashabiki wanahitaji nini, ufanye kitu gani.
Yeah.
That's why ukishajua hivyo vitu hata game ya muziki haiwezi kukupa shida.
Kwa nini
Kuna lakini Lulu Diva, kuna mtu anakupa jeuri.
Kwani
Subiri, sio kwa spidi hiyo kwanza.
yaani wanaonipa jeuri ni management yangu imejipanga hatari.
Kwa sababu hapana, subiri. Eh?
Nimejipanga.
Management yangu, yeah.
Sema hiyo management bwana eh. Shout out kwa sababu sio kwa spidi hiyo. Sema kuna kitu kimoja naomba kuuliza kwenye hii hapa video, kuna sehemu unaonekana upo kwenye gari.
Yeah. Yeah.
Ile ni kwamba ulikuwa kwenye huo mji kabisa au ni blue screen labda ni nini ambacho zimefanyika tu studio ndani?
Pale nilikuwa niko mtaani kabisa. Tulifunga mtaa siku hiyo.
Ni sehemu gani?
Ilikuwa ni South Africa, mtaa mmoja unaitwa
Sio dhambi kutokusahau.
yeah, yeah.
Utakumbuka baadaye. Kwa nini siku hizi wasanii wengi mmekuwa na wimbi la kukimbilia kwenda kushoot South Africa? Hii ni video yako ya pili amba. I mean Lulu Diva.
Wewe unanihitaji.
Umeishoot Lulu Diva. Huku amba Lulu, huku Lulu Diva. Okay, sawa. Lulu Diva.
Yeah.
Video yako kwanza South Africa, ya pili South Africa. Hujataka hata kubadilisha test. Go basi hata Nigeria, rudi basi hata Tanzania, nenda hata Kenya. You see?
Niseme kwamba director anayeshoot video zangu huwa ananipatia sana.
Uwezi kumleta?
Naweza nikamleta, lakini mahitaji ambayo vitu ninavihitaji na mazingira ninayohitaji maybe kwa sababu navipata nikiwa kule.
Kufunga mtaa ni moja ya mahitaji yako.
Of course.
Nice one.
Hapana, Lulu Diva.
Wakati unajua sasa hivi kama competition inakuja vizuri kwa upande wa wasichana.
Yeah.
Juzi tulikuwa tuna introduce video ya mdogo wake Vanessa Mdee, anaitwa Mimi
Yeah.
Mimi Mars.
Mars, and then tuna video yako sasa hivi ambayo inaendelea ku trend.
Yeah. Yeah.
Na tuna video ya Amber Lulu mpya
Watakoma.
Watu watatu wote.
Watakoma. Umeisikiliza kumbe na kuiangalia pia.
Yeah, nimesikiliza.
Kukaa na vibe ya watu kuwashindanisha kwenye game, kwa sababu tulikuwa muda mrefu hatujapokea wasichana wapya wa design yenu wenye switch na vitu vingine kama hivi hapo.
Yeah.
Unafikiri kitu gani cha tofauti kinapatikana kwa Lulu Diva tofauti na mabinti wengine ambao wameingia kwenye game right now?
Kitu cha tofauti niseme kwamba kwanza mziki wangu nimeujengea kwamba ni mziki ambao usistick katika sehemu moja. Nakupa ladha tofauti. Ukiniangalia kwenye Milele na ukiniangalia kwenye Usimwache ni vitu viwili tofauti. Nimeruka kabisa.
Tupe tofauti tafadhali.
Kwa tofauti yake kwanza ile ni Club Benga.
Usimuache. Ikipigwa hapa lazima unyanyuke ucheze. Milele ni ya kusikiliza sana. Unaelewa? Yaani ya kusikiliza, kupata ujumbe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliwapa tofauti, yani kwamba nimejipanga, naelewa kwamba yani kazi na ladha kuwapa washabiki zangu. Unaelewa? Kuna watu wengine ambao wameingia kwenye game labda wanajaribu, wengine kweli wako na nia ya kufanya.
Kuna mtu nilikuwa naangalia show yako kwenye YouTube, right?
Yeah.
Ambao umeshafanya kwenye baadhi ya clubs na vitu vingine kama hivi hapo.
Yeah.
Watu wanasema wewe unafanya vizuri kwenye kudance.
Yeah.
Sijui unaizungumziaje kuliko kwenye sauti.
Yeah, of course.
Nafikiri labda mwanzo, labda next time inaweza kaa
Yeah.
Na kuna mtu uliona anasema Lulu Diva anaonekana vizuri, anafanya video nzuri, kala nini, anaonekana anavaa vizuri, ana switch.
vizuri.
Ila wanasema katika uimbaji inawezekana kwamba wanasema kwamba unabebwa na auto tune. Yaani ni kwamba sio wewe yani kuna vitu ambavyo vinakusaidia wewe kwenye uimbaji.
Hapana. Unajua sasa hivi muziki hauna ujanja ujanja.
Sure.
Muziki uko very real. Yaani kitu cha ujanja ujanja kinaonekana onekana. Kazi yangu ya kwanza imeonekana na mapungufu yake yameonekana yako wapi.
Yeah.
Na kazi yangu ya pili yenyewe pia mtu anajua kabisa kwamba Lulu ana improvement. Sasa huyu ni Lulu Diva.
Kwa kweli.
Huyu ndio Lulu Diva ambaye sisi tunamtaka. Lakini niseme kwamba hii ni kazi yangu ya pili. Mimi katika muziki katika game nina miezi kama 3 au 4.
Sure.
Sawa, sina mwaka, sina miaka miwili, sina mitatu. Imagine sasa hivi na miezi mingapi? Ila baada ya mwaka, miaka miwili nitakuwa wapi?
Tutakuwa tunazungumzia habari zingine.
Kwa mnaongelea habari zingine, mnamuongelea Lulu kafika sehemu zingine, sio Bongo, nje ya Bongo.
Oh yo, mimi nakupenda sana kwenye
Lulu,
Yeah.
stage kiukweli kabisa.
Sawa. Yeah, thank you, thank you.
kuna okay, ni ngoma yako ya kwanza uliandikiwa na Barnaba.
Yeah.
Hii hapo imeandikiwa na Daxo Chali, si ndio?
Yeah, that's so true.
Hakuna nyimbo ambayo labda umeandika wewe mwenyewe?
Zipo kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nina nyimbo 11.
Haiwezekani.
Album tayari.
Yeah, na nyimbo 11 ambazo zimetoka 2.
Ndio hizi ambazo unazipromote.
Umeelewa? Kwa yeah, na nyimbo nyingi sana of course. Kwa hiyo ina maana katika zile sio zote nimeandikiwa. Almost kama 3 4 nimeandika mwenyewe.
Umeandika mwenyewe.
Yeah, alafu pia mpaka sasa hivi nashukuru Mungu hata wasanii wakubwa ambao wanafanya kazi vizuri Bongo wananiona na wanaomba collab na mimi.
Nani?
That's really good.
Kama nani kwa mfano?
Kama nani?
Nimefanya collab ya Jinako, nyimbo ni ya Jinako, nimefanya collab na yeye.
Okay, ambao tayari umekisha
Tumeshamaliza kila kitu, nadhani tunamalizia masuala ya video ili aweze
Ya video ile itoke.
kwa muda mfupi umepata jina, right?
kuachia ngoma yake sijui ni. Yeah.
Yani tofauti na vile ambavyo ulikuwa unafanya video
Unajua
Yeah.
business, right?
kuna kitu ambayo nimesema kuna mtu anampa jeuri Lulu Diva mjini hapa.
Ah, no, yani
Mwacheni Lulu jamani, ni mtoto wa
Hey, hello. Hello.
ndo time yake
kike.
Hello ye.
brother, ndo time yake.
Kuna mtu anampa Lulu Diva nguvu mjini hapa
Jeuri.
Hebu tuache utani.
wewe.
Ile out.
Sponsor.
Yaani sikiza niwaambie kitu, management yangu Alois anaelewa kila kitu, labda kama anaamua tu labda na yeye
Sio kirahisi rahisi wewe.
Ah no, mimi sielewi chochote.
nikandike. You know that, yani anaelewa
Sawa.
Mimi sielewi chochote.
kwamba mimi anaelewa kabisa kwamba management yangu hata kama unajua hamna kitu kizuri kama mipango.
Yes.
Yeah, management yangu ina mipango afu inajielewa. Wanajua kabisa Lulu saizi hivi, wanajua kulinda brand yangu.
Sawa. Mike baby, okay.
My.
Wanajua kulinda brand yangu. Wanajua kwamba Lulu saizi inabidi awe maisha haya, Lulu saizi inabidi ifanye hivi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navifanya sasa hivi siwezi kuvifanya.
Kama nini ambacho huwezi kukifanya right now?
Ndio tulikuwa tunataka tu discuss hiyo pia. Kitu gani?
Yeah, huwezi kunikuta mimi from nowhere to club. Kitu ambacho nilikuwa ni yani mimi nikiamua tu naenda zangu club.
But a girl
Nimemiss kwenda club naenda, nimemiss, lakini katika kulinda brand unikuti nimeenda club, unikuti nimetoka hovyo, unikuti ya nimeenda kuzurura.
Kuti umeenda Kariakoo.
Yani kama ni siku ya shopping nafahamika Lulu yuko shopping.
Ana shopping unaenda kufanya wapi?
Inategemea.
Kariakoo nini?
No. Yani inategemea
South Africa.
South Africa.
kokote tu. Hapana, sijasema.
Okay, zile mwacheni Lulu wa watu.
Au Dubenga nini?
No.
Outfit zako zote za kwenye video ni nani kakudesignia? Ikiwa wewe mwenyewe sasa kama ni designer mzuri kiasi hicho. Umebadilika, unajua umeswitch kabisa, unajua umependeza zaidi kushinda kwenye ngoma yako ya kwanza.
Ana ile star look ile ya kinyamwezi yani.
Yaani hapa sasa ndo umeweza kuonyesha sasa huyu yuko serious na muziki.
Ah.
Yeah.
Huyu yuko serious na biashara ya muziki.
Usimwache hata cute.
Yaani wewe sasa hivi unaweza kumweka na kina Tiwa Savage pale.
Na ehe, huku hatukupi disho wala ndio ukweli.
Yeah.
Ulipendeza kwenye video. Nani kakuvalisha?
Thank you. Kuna nguo moja amenivisha Wolper Stylish.
Ambayo ndo kakudesignia yani.
Walpa Gambe.
Moja. Yeah. Kwa
Kahusika hapo kwa hiyo.
AKA wherever.
sababu katika nguo ndani whatever.
Wherever.
AKA wherever.
Wherever.
Kuna nguo moja amenivisha Wolper Stylish na kuna nguo nyingine zile zilizobakia zote ni stylish wangu wa kule kule South Africa ambaye nikiwa na event au na nini huku Bongo namletaga huku anani stylish.
Kwa hiyo kumbe Terero ni mvulana au msichana?
Anaitwa Terero. Yeah. Ni mvulana. Yeah.
Aha, ndio aliyehusika sasa kukutengenezea nguo zote.
Kunivalisha lile vazi ambazo nimesimama kwenye gari, lile ambalo nimeharibikiwa na gari, lile vazi ambalo natembea barabarani, ile nimejimwagia juice, Ambao niko ndani napokea simu ndo alinistylish Wolper.
Na nyingine umejimwagia juisi sijui. Basi shout out kwake, ametisha.
Which is really good.
Na ile scene ambayo kama unamwagikiwa sijui ni milkshake, sijui ni juice ile, ilikuwa na ni message yake ilikuwa ni nini hasa?
Yeah. Juice.
Nene.
Yaani kwamba alikuwa anajaribu kuwawahi kuwapatanisha.
Afu ndo ukadondoka au ukajifanya
Okay.
Bahati mbaya niko na gari yangu imeharibika. Ilivyoharibika niko njiani natokea drama nini, watu wanataka tupige picha, wengine mara hivi.
Mike,
Nimefika mbele tena naenda, nimesikia kiu nanunua juice na kunywa, nimechafuka. Kwa na mimi ni star, kwa siwezi kutembea, nimechafuka. Kwa ikabidi niende dukani, nikaenda tu dukani kununua nyingine.
Kwa hiyo nataka kusemaje hapo?
Lakini bahati nzuri ndo, yani bahati nzuri nikawahi.
Haiwezekani.
Kwa hiyo nikawahi
Ah.
Kitu gani ambacho umekipenda wakati unaenda kufanya video yako South Africa?
na nikawapatanisha.
Labda kuna scene ambayo ilikuvutia zaidi katika video yako hii?
Sini ambayo ilinivutia ni pale wakati nacheza. Mimi napenda sana kucheza.
Unapenda kucheza?
Yeah, nashangaa hata director hakuweka vile visini vya kucheza vingi vingi.
Si vipo bana.
Maana nilikata.
Mibashara hiyo.
Vipo bana.
Poa.
Turudi kwenye maisha yetu bana.
Sema
Mimi
Sasa hivi wamekaa angalia mibashara hiyo. Shauri yako.
niliambiwa na fans wako nikikuona lazima tukuulize.
Yeah.
Experience yako wewe baada ya kukaa Central kwa siku 3 4 5. Tupe ile experience na ulijisikiaje na wazazi wako walikuwa wanazungumziaje?
Wazazi wangu walikuwa very disappointed kwa sababu wananifahamu vizuri mtoto wao. Kwa hiyo nilivyoingizwa selo mule walikuwa hawaelewi. Baadhi ya ndugu zangu walikuwa wamenimind, wanasema sasa kumbe anafanya vitu kama, kwa sababu ilikuwa hawajajua, lakini nashukuru Mungu niweza ukweli ulifahamika na nikaweza kutoka. Lakini niseme kwamba umejifunza vitu vingi sana. Baadhi ya vitu pia nimejua pia baadhi ya watu ambao ni wa karibu yangu lakini pia ni wabaya kwangu.
Kwa sasa hivi umepunguza marafiki?
Yeah. Toka hapo nilikuwa sina marafiki.
Lakini kwa time hii hapa tunamzungumzia Lulu Diva mpya, right?
Yeah.
New Lulu Diva.
As a brand yake inabaki kuwa pale pale, si ndio?
Yeah.
So kitu gani cha mwisho ambacho unataka ku show love na mashabiki zako ambao wanakutazama right now kupitia kwenye The Base?
Before kitu cha mwisho Aloy, kuna kitu nataka nimuulize Lulu Diva.
Yes.
Lulu.
Seven, seven.
Bibi Lulu.
Utasikia mtoto mzuri Lulu Diva.
Ila mimi ubuyu lazima niumalizie hata mimi, ehe.
Mtoto mzuri, mtoto mzuri, mtoto mzuri, ndio maana na sponsor mjini. Sikiliza.
Hawezi kukosa.
Kuna tatizo ni kwamba mtu ambaye yuko nyuma ya mafanikio yako, yuko nyuma ya mziki wako, hizi push ya mziki wako ambao tunaziona town, ni mtu ambaye uko kwenye mahusiano naye kimapenzi.
Ehe.
Hauoni kwamba inaweza ikawa ni tatizo kwa sababu pale mapenzi ambapo yanaweza kaisha, kuna vitu vingi vitaondoka kwenye maisha yako, kwenye mziki wako.
Tunaanzia is it true?
No.
No?
No.
A big no.
Hapana, big no. Yaani hausiki kabisa. Yaani mtu wangu mimi ambaye niko naye katika mapenzi, muziki wangu yeye, hata tukiongelea hata video yangu ambayo nimetoa, hahusiki hata shilingi 10.
Sasa sijui tusikie baadaye mara sijui gari
Wewe usije ukaanza kulia hapa.
Niliyekosea
bwana.
Mambo ya vululu yakavurumuka.
nini? No, hahusiki hata shilingi 100.
Tulikuuliza mapema dada. Tumekuuliza mapema. Bora useme mapema.
Kuhusu nini?
Maana sisi tunajuaga ulikuwa unatembelea BM nini, mara unakuta na bajaji, mwenyewe kachukua gari yake,
Na tulisikia mwenyewe kachukua
Hapana.
mara sijui nini.
gari.
Yaani mimi siku moja nikija hapa, mara mwisho mkija kunialika hapa nikija, Alois 7 mami, yaani nikija hapa Emi nawaletea kabisa kadi zangu za gari.
Kwa kweli you have to.
Yeah, I have to bring it.
Next time tutakupigia.
Kadi zangu ambazo mnamtaona majina yangu ya gari. By the way, mimi nafanya kazi, naelewa. Mimi naangalia katika muziki wangu. Alafu pia niseme kwamba kampuni ambayo niko nayo imewekeza kwangu. Ambao management ambayo mimi nafanya kazi nayo imewekeza kwangu kwa sababu najua kwamba Lulu akinijenga baadaye watakuja kupata faida.
Wataletea faida.
Yeah.
Ushapata shosho mbili tatu, labda kwanza turudishe ile zira zetu kwenye milele labda.
Nakwambia nimeona kwenye maklabu nini?
Club za South Africa au za Bongo?
Nimeshaanza kuziona za club nini.
By the way, kwa kitu kizuri au kwa kitu kizuri niseme kwa 1 2 3 ni kwamba management yangu pia huwa inaangalia na show yenyewe ya kumpa msanii wao. Kwa wao wenyewe ndio wanakuwa
Ah.
Sasa mbona wamekubrand hivyo design
wananiambia.
Ila amembrand,
hiyo
Wasije
amempa video
kwamba
wakakuweka juu mpaka ukawa ununuliki sasa, yani mpaka tunaogopa
kali nini?
Hapana,
kwa sababu
kukuita kwenye show
hapana.
bidhaa kama yako mimi nategemea kwamba iwe ionekane, iwe cool, ili
zetu.
Yeah.
kusudi mtu akiwa anachuza anajua kabisa Lulu Diva nitampata kwa kiasi fulani.
Yeah.
Na sasa tukikuweka juu sana utashindwa kununulika.
Hapana, haimaanishi kwamba mimi niko juu sana mpaka nashindwa kununulika. No. Yaani mimi naangalia, unajua kuna zile sehemu ambazo hata wewe Alois nikikukuta lazima nikushangae umeendaje. Unaelewa kwa nini umeenda? Kwa sababu you have your brand. Sawa?
Kama
Emi mwenyewe pia ni kuna sehemu ambazo nikiona umeenda nitasema Mungu wangu, labda DJ7, kwa sababu DJ7 he doesn't care.
kwa hiyo mimi cheap. Subiri kwanza. Kwa hiyo Lulu Diva unaonyesha mimi ni cheap, si ndio?
Kesa anapigaga madongo.
Mimi kila chaka nimo.
Kasema hao wanampigaga madongo.
No, lakini inategemea, labda unakuta labda let's say niko naenda kutafuta story, lazima niende sehemu kama hizo.
Yeah, kwa wewe it's fine.
Japokuwa mimi sio mtu wa kutoka toka, mimi mpaka unikute clubs sijui wapi ni ngumu sana.
Kwa wewe it's fine. Yeah. Unajua lazima unapojitengeneza brand yako ujue jinsi gani ya kuitumia. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukaipandisha na ukaishusha wewe mwenyewe pasipo wewe mwenyewe kujua.
Nashukuru Mungu ya sentence umeongea mwenyewe kwamba brand yako unaitengeneza mwenyewe na unaweza ukaipandisha ukaishusha.
Ukaipandisha na ukaishusha. Kwa hiyo that's why niko yeah.
Tukutakie bana kila laheri na ile yale mambo yetu, yani kama tunashukuru Mungu tumejua ukweli, labda kama ni kweli ufanyi vile vitu
Luludiva msanii wangu,
Yeah.
uache kabisa, usije ukashusha brand.
Sema nimependa tattoo yako, sijui ni mpya hiyo.
Hapana, mimi sifanyi hivyo vitu.
Usije ukashusha brand.
Mimi niseme tu kwamba kwa hili hapa. Kwa by the way hata kwa mashabiki zangu, ngoja
brandi kubwa si kitoto.
Ehe.
niwaambie kitu kimoja.
Hebu ongea na shabiki zako saa hizi.
Yeah, kwanza kabisa mimi nawapenda sana. From my heart nawapenda. Alafu mimi bila wao mimi siwezi kuwa Lulu Diva.
Yeah.
Mimi mwenyewe mziki wangu hauwezi kupanda juu bila wao. Nawapenda sana, naomba sana support zao. I'm sorry kwa kitu ambacho kilitokea, kwa vitu ambavyo vilitokea, lakini niseme tu kwamba nilikuwa sihusiki. Unaelewa?
Wamekusingizia.
Sijasingizani kwamba ilitokea kwamba nilihusishwa, lakini upelelezi ulikuwa haujafanyika. Kwa upelelezi ulivyofanyika tukapelekwa mahakamani, na ndio maana mimi sina mahakamani kesi na wala siripoti mahakamani.
Which is good.
That's good.
That's
Yeah.
Basi pole.
very good.
Pole kwa kufundishwa maisha.
Anyway,
Whatever happened, happened for reason.
Yeah.
Yes.
That's.
I say asante kwa muda wako.
I don't know, man. Thanks for your time.
Thank you.
Jamani, Lulu Diva ananukia vizuri jamani, hatari.
Sana. Kwani hadi